Sehemu hii inaitwa sehemu ya masharifu 40, ambako ni makaburi 40 ya masharifu yalizikwa hapa, na kile nilichokipata kutokana na kinachosemekana kwamba ugomvi mkubwa ndio ulisababisha mpaka watu hawa kufa, kwa sababu inaonekana walikufa siku moja na wakazikwa siku moja. Ugomvi huu ulisababishwa na mwanamke, kwa kile nilichokisikia kwamba alikuwa ni mjamzito. Basi alivyorudi nyumbani kwao, ndugu zake walijaribu kumchinjia mbuzi, yule mwanamke akaomba kula ini la mbuzi yule aliokuwa amechinjwa. Wakati amerudi nyumbani kwake, bwanake na yule mwanamke akawa amepata taarifa kwamba mkewe kuna baadhi ya vitu alikula, kwa hiyo akapata shaka kwa nini amekula vitu hivyo. Na alikuwa ni mcha Mungu, kwa hiyo hakutaka mkewe ale kitu cha haramu ambacho kingepelekea mwanae labda kuzaliwa angenyonya katika maziwa ya haramu. Kwa hiyo alichofanya ni alimpasua mkewe na kujaribu kutaka kuona kile alichokila. Kwa hiyo baada ya kumpasua akakuta ini, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inavyosemekana kwamba lile ini bado lilikuwa liko kama lilivyokuwa mwanzo, kama halikutafunwa liko vile vile. Kwa hiyo wanasema inadhihirisha kwamba lile ini alilokula lilikuwa ni kitu cha halali, lakini wakati huo yule mwanamke alikuwa tayari ameshafariki. Kwa hiyo kilichofanyika, akatokea ndugu wa mwanamke na kumpiga mume, na mume naye akafariki. Kwa hiyo kuanzia pale pakawa na ugomvi mkubwa sana ambao ilipelekea watu hawa 40 kufariki na kuzikwa ndani ya sehemu moja katika eneo hili. Kama unavyoona makaburi yao yamejengewa hapa. Ni sehemu ambayo inaitwa sehemu ya masharifu 40. Ni historia hii ambayo inapatikana ndani ya kisiwa hiki cha Kilwa.